Hongera kwa kiwango bora na pole kwa kupoteza mchezo wa leo. Tuambie mchezo ulikuwaje kwa upande wenu?
Kwanza asante sana kwa mchezo ulikuwa, nashukuru sana pia mchezo haukuwa na bahati kwa upande wetu.
Sauti kidogo.
Ukiangalia tumeweza kupata nafasi lakini hatujaweza kuconvert kuwa magoli. Kwa hiyo kwetu sisi haijawa malengo ambayo tulitegemea leo. Tulitegemea tutakuja kupambana na tuweze kupata pointi tatu muhimu katika uwanja wa nyumbani, kwa sababu tulikuwa na advantage, tuko nyumbani, lakini ndo matokeo ya mpira. Sometimes mnafanikiwa jambo lenu, sometimes halifanikiwi. Yote anapanga Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunashukuru kwa kila kilichotokea.
Mmetengeneza nafasi nyingi na mmeshindwa kuzitumia. Tunafahamu klabu bingwa ni michezo migumu sana. Nini hasa mnakiwaza kuelekea katika mchezo unaofuata dhidi ya Stade Malien?
Kwanza kama timu inabidi tujue mchezo leo tumepoteza na kuna vitu chanya ambavyo vimejitokeza katika mchezo wa leo, kwa hiyo tutaviendeleza, na kuna vitu ambavyo vilikuwa negative kwetu, kwa hiyo tutaenda katika uwanja wa mazoezi tutavirekebisha. Lakini zaidi ya hiyo tuna michezo mitano mbele yetu, kwa hiyo tunaamini tutaenda kupambana ili tuweze kufanya vizuri, tuweze kufikia malengo yetu.
Maurice, mashabiki hawajaridhishwa na matokeo ya leo, zaidi kupoteza katika mchezo wenu wa kwanza tena nyumbani. Nyinyi kama wachezaji nini hasa mnakiwaza sasa?
Kwanza tunaweza kuweza kupambana katika mchezo ujao ili kuweza kurudisha imani kwa mashabiki wetu, kwa sababu ukiangalia wamekuja wamejitokeza kwa wingi kuweza kutusapoti, lakini wamekuwa disappointed na matokeo yaliyotokea leo. Kwa hiyo tunawaomba radhi, pia tunaomba wasitoke kuendelea kutusapoti, kwa maana pasipo wao hakuna sisi. Kwa hiyo tutazidi kupambana tuweze kuwapa furaha.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.